Naitwa Adam Maro, ni kamishna msaidizi wa polisi, operation officer wa kikosi cha usalama barabarani nchini.
Kujumuika pamoja nasi katika zoezi hili la uchangiaji wa damu
Kwa kifupi nimekuja hapa kwa ajili ya kutoa damu katika utaratibu wa kawaida, lakini pia nimekuta hafla, basi wakasema wewe ni mchangiaji wetu ambaye umechangia miaka mingi na tulikuwa tunakuhitaji sana uje kwenye hafla hii, basi nimejiunga na wenzangu kwenye hafla.
ili tuwasikie kwa machache kwamba shida iko wapi, shida ni nini. Tukitoka hapa, wakati kamati itakuwa inapita, basi tutaelekea kwenye chakula, ili nadhani hatutakuwa mbali sana na muda wetu.
Ni mimi nimeanza kuchangia
Saa hizi saa 7 dakika 3, naamini tutaenda vizuri.
damu kutokana na elimu iliyokuwa inatolewa na hii timu ya Benki ya Damu Muhimbili ambayo ilikuwa imekuja Tambaza enzi hizo miaka
Karibu mama, wadau wenzako wanakusikiliza.
Nisimame kwa heshima.
88 kwa ajili ya kuja kuhamasisha na pia kuondoa zile dhana potofu kuhusu uchangiaji damu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Modesta Rutaiwa, nimechangia damu huu ni mwaka wa 11.
Kwa hiyo na mimi nilikuwa ni mmoja kati ya wale wahamasika na kutoa damu pale shule ya sekondari ya Tambaza. Na kuanzia wakati huo sikuona ubaya wowote tena wa kutoa damu.
Tunaweza kuwa kama tumekuwa surprised kwamba kina mama hatukualikwa watano, si hatujapewa hata kitu.
Mikoa yote nilioenda nilikuwa mchangiaji wa damu.
Lakini mimi naomba nirudishe hili kwanza kwa kina baba.
Lakini katika hospitali hii ya taifa ya Muhimbili peke yake nimechangia mara 32.
Naamini nyinyi kina baba mnapokuja kuchangia damu hapa, kuna kina mama mnawaacha kule nyumbani.
Nimechangia mara 32.
Na sisi kina mama kama ambavyo vitabu vya dini vinatuelekeza ni kuwatii ninyi.
Kwa hiyo na bado ninaendelea kuchangia.
Naomba nyinyi muwe mstari wa mbele kutuhamasisha kuweza kuchangia damu.
Mimi ni wasihi viongozi wa serikali, kama tulivyoweza kuhamasisha kwa muda wa mwezi mmoja tu mifuko ya plastiki ikapotea.
Na naomba pia niwashirikishe hapa nilipofanya mimi ni mchangia damu.
Kwa muda mchache watu wameanza kuelewa kuhusu kuchanja chanjo ya COVID-19.
Na leo asubuhi nilipigia simu kwaya ilifanya nikachangia damu na sijawahi kutoka kufanya hili zoezi.
Basi hata hili nalo naamini kabisa tukitoka kwa nguvu moja kuhamasisha wananchi wanaweza wakaelewa na wakaja wakachangia damu.
Shemeji yangu aliugua akalazwa kwenye hospitali pale. Ni mtu ambaye alikuwa anasaidia sana familia yake, sio kupewa, sio kuchangia.
Sina wasiwasi juu ya askari, askari hawana shida.
Lakini sitaki kusema ni kwa sababu familia ilijua hatamka tena, lakini tu alipohitaji damu pale hospitali hapakuwa na mwanafamilia hata mmoja aliyejitokeza kuchangia damu.
Damu wanachangia majeshi yote naona wakiingia watu wa damu pale watu wanachangamkia haraka haraka wanatoa damu. Kwa hiyo nafikiri ni kwa sababu tumehamasishwa sana, na makundi mengine yanaweza yakahamasika kwa sababu huu ndio unaitwa utoaji.
Na mimi nilikuwa umbali wa karibu kilomita 65 hivi kutoka Dar es Salaam. Yule ndugu wakati nakuja kuchangia damu hapa Dar es Salaam, nikajiuliza maswali mengi sana.
Maisha ya utoaji ni tabia ya Mungu na lazima tufanane na Baba wa mbinguni katika utoaji.
Kweli damu ambayo inatakiwa Dar es Salaam mtu anatoka kilomita zaidi ya 50 kwenda kumchangia mtu damu.
Yeye ametoa na sisi tusingoje kupokea pokea tu, na sisi tutoe kile tulicho nacho.
Kidogo nafsi yangu ikasimazika sana.
Na tunachotoa damu ndio uhai na inaokoa maisha ya watu.
Na kwa sababu ile mpaka leo ninachangia damu.
Basi wote tunaishi salama, na vile vile damu hii itaonyesha upendo tulionao kwa wenzetu, Watanzania wenzetu, na wote tutashikamana kama taifa tukiwa na afya njema.
Lakini pia kuchangia damu kumenifanya nione maisha yangu yakiwa ya thamani sana. Na sihitaji hata mtu mwingine kuniambia mimi ni wa thamani.